Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'ala ad-dunya mazra'a lil akhirah wa wafaka man sha'u liightinami awqatiha qabla wafatiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-kabirul mutaal. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu القائل بادروا بالآمال، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, awali ya yote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kushikamana na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tushikamane nayo, lakini vile vile kuyaacha yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Kwani lengo na madhumuni makubwa ya kupatikana viumbe binadamu na majini katika mgongo huu wa ardhi si jengine isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili halina gogoro lolote, limethibiti katika Qur'an pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an kwamba lengo kubwa la kuumbwa majini na watu si jengine isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na masikitiko makubwa, leo hii lile lengo ambalo tumeumbwa kwalo tumelisahau. Maana leo hii utakapomuona mtu uswali Ijumaa mpaka Ijumaa, amesahau lengo lake kwamba ameletwa kwa lengo gani. Ama ukamwona mtu usubiria Ramadhani mpaka Ramadhani, amesahau hapa ulimwenguni ameletwa kwa lengo gani. Hau ukamwona mtu aswali mpaka pale awe na matatizo, basi atakuwa mtu huyo amesahau kwamba lengo la yeye kuletwa hapa katika ulimwengu ni nini. Lengo kubwa la kuletwa sisi hapa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad faza almuttaqun, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama hutuba yetu ya leo tutakumbushana hutuba ambayo ina kichwa cha habari kinachosema kwamba fi ightinami awqat bil amali saliha. Hutuba yetu ya leo itazungumzia katika kuchunga wakati na kufanya amali njema ambazo anaziridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, narudia tena kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile mjishughulishe katika nyakati zenu za maisha yenu, fima yanfaukum fi dari al-akhirah, katika mambo ambayo yatakuwa na manufaa kesho pale tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, yaumu la yanfau malun wala banun, ni siku ambayo haitomfaa mtu mali aliyoichuma Wala mtu hawatomsaidia chochote watoto wake ambao haliowazaa, illa man ata Allaha bikalbi salim, isipokuwa yule mtu ambaye amekwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amesalimika. Mtu huyu ndiye ambaye atakuwa na kheri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jueni kwamba anna alwaqta thamin, kwamba wakati ni kitu chenye thamani kubwa sana. Pamoja na kwamba leo hii wengi tunapoteza muda bure katika mambo ambayo hayana faida yoyote hapa duniani wala kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujue kwamba wakati ni kitu chenye thamani. Walau tadabarna kauluhu ta'ala, lau tutazingatia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kwamba wal asr, Allah subhanahu wa ta'ala alisema na apa kwa wakati. Tudraku annahu, utakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aksama bizaman, ameapa kwa kutokana na wakati. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo kutokana na umuhimu wa wakati, kutubainishia sisi kwamba wakati ni kitu muhimu sana. Usipoteze muda wako katika jambo ambalo halina faida yoyote hapa duniani wala kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, inna wakta fursan adhima, hakika wakati, nafasi ambayo mtu umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni nafasi muhimu sana kwako wewe. Idha madhat falan taudu alaika, itakapoondoka haitorudia tena. Kwa hiyo tumia muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia katika kuishi katika ulimwengu huu, ufanye yale mambo ya kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu muda utakapopita hauwezi kurudi tena, kwamba urudishwe pale ufanye yale ambayo aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, kila muda unapopita wewe ndio unahesabiwa katika matendo yako unayoyafanya, na umri wako ndio unavyoisha, unavyomalizika, lakini vile vile unaandikiwa yote ambayo unayoyafanya katika muda wako. Fabadiru biightinamiha, fanya haraka sana ya kuutumia muda vizuri, kabla wafatiha, kabla muda hauja kuacha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja atumie muda, fursa aliyokuwa nayo uitumie vizuri katika kuchuma, maana hapa duniani sisi tunachuma kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo tumia fursa hii uwekeze vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo utakapoondoka katika ulimwengu huu, utakapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi uwe ni miongoni mwa watu wenye kuneemeka na neema zile ambazo alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kad ja'ala al-laila wan-nahar, Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya usiku na mchana waktan lilibada, ni wakati wa kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuwekea huu usiku na mchana. Kuna nyakati ambazo tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad salama kwamba tuzitumie vizuri kwa kufanya ibada mbalimbali. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia katika Qur'ani pale aliposema kwamba wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyeujalia usiku na mchana khilfatan, vipishane. Ukitoka usiku unaingia mchana, na ukitoka mchana unaingia usiku. Lengo ni nini? Liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule ambaye anayotaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye anataka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Tutumie nyakati zetu vizuri ili tupate manufaa hapa duniani, lakini vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, waalamu, jueni kwamba annakum satusaluna an awqatikum, kwamba nyie mtakwenda kuulizwa kutokana na nyakati zenu. Wakati huu, muda huu, kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimadha qadaitumuha, namna gani alivyoumaliza wakati. Leo umepata fursa nzuri, itumie vizuri. Allah amekupa neema fulani, itumie katika muda huu, lakini vinginevyo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema aliyokupa, kutokana na muda, kutokana na nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika mafundisho yake pale aliposema kwamba la tazulu kadama abdu yauma alqiyama hatta yusalu an arba, siku ya Kiyama mja yoyote yule hatoruhusiwa kupiga hatua kwenda mbele mpaka aulizwe maswali manne. Kwa hiyo sisi sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu atakwenda kuulizwa maswali haya, kwa sababu hutopata nafasi ya wewe kupiga hatua kwenda mbele mpaka huwe umejibu maswali manne hayo. Maswali yenyewe ambayo tutaulizwa kwa mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu atakwenda kuulizwa an jismihi, kutokana na mwili wake. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe, amekupa mwili mzuri wenye afya nzuri, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fima ablahu, umeuchakaza chakaza vipi mwili wako? Kwa hiyo kila mmoja atakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwili aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ameuchakaza chakaza vipi? Kwa hiyo ni sisi kuandaa majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakwenda kueleza namna gani pale alipokuwa kijana mpaka amefikia katika utu uzima, ana miaka 40, ana miaka 50, ana miaka 60. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna gani miili yetu tulivyoichakaza. Leo hii miongoni mwetu tunachakaza miili yetu katika mambo ambayo la faidatun fiha, hayana faida yoyote hapa duniani wala kesho akhira. Lakini tujue kwamba tutakwenda kuulizwa miili hii tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, unaitumia katika heri? Je, unaharibu mwili wako katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo kila mmoja aandae jibu la kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwili wake ameuchakaza chakaza vipi. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu hapa anajibu yeye mwenyewe, maana kila mmoja anajua kwamba namna gani anavyotumia mwili aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anautumia katika mambo ya kheri ama anautumia katika mambo ya shari. Kwa hiyo tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna gani tulivyoichakaza mili yetu. Lakini swali jingine ambalo mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an umrihi, mtu atakwenda kuulizwa kutokana na umri wake. Fima afnahu, ameumaliza maliza vipi? Leo hii watu wengi hujisifu na kufanya masherehe mbalimbali kwamba ametimiza miaka 40, ametimiza miaka 50. Jua umri huo ambao unaringa nao leo hapa duniani, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna gani ulivyomaliza umri huo. Kwa hiyo ni sisi kuangalia tu umri wako ambao Allah amekujalia kuishi katika ulimwengu huu, unautumiaje? Unatumika katika mambo ya kheri ama unatumika katika mambo ambayo siyo ya kheri? Siku moja mtu mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayu nas khair, mtu bora ni nani? Mtu ambaye ni bora ni nani? Mtume salama akamjibu akamwambia, khairukum, mbora wenu, Mbora wenu ni yule mtu ambaye twala umruhu, ameishi miaka mingi, lakini wahasuna amaluhu, lakini matendo yake yakawa ni matendo mazuri. Kuishi miaka mingi sio ubora tu. Ubora ni yule mtu ambaye ameishi miaka mingi, lakini wahasuna amaluhu, lakini matendo yake yakawa ni matendo mazuri. Tujiangalie ndugu zangu katika imani. Hapa tulipo tuna tofauti tofauti. Kuna wengine wana miaka 30, kuna wengine wana 40, wengine mpaka 80. Jiulize katika umri huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, umefanya nini katika dini yake? Umeutumiaje umri huu? Kwa hiyo tujue kwamba tutakwenda kuulizwa sote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na umri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, namna gani ambavyo tumeumaliza. Swali jingine ambalo mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, an malihi, mtu atakwenda kuulizwa kutokana na mali, mali aliyoipata, mali aliyoichuma, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swali hili lina A na B, utakwenda kuulizwa A alafu kijibu unakwenda kuulizwa sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza mtu ataulizwa kwamba namna gani alivyoichuma hiyo mali, umeipataje pataje hiyo mali. Lakini baada ya kujibu namna ulivyoipata, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza tena namna gani ulivyoitumia mali hiyo. Na watu wengi leo hii wanadhani kwamba maswali haya, ili swala la mali, watakwenda kuulizwa tu matajiri peke yao. Hapana, hata mimi na wewe tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah akuruzuku hiyo riziki unayoipata, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza namna gani ulivyoipata. Umeipata katika chumo gani? Umeipata katika njia gani? Na baada ya kujibu kwamba nimeipata kwa njia fulani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza tena kwamba namna gani ulivyoitumia. Leo hii wengi miongoni mwetu hatutaki kutumia riziki ambazo ametujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri. Katika mambo ya kheri hatutaki kutumia. Leo hii hususan vijana wengi leo wanatumia riziki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia katika njia ambazo hazina faida yoyote, pengine ni kupata hasara. Asilimia kubwa leo ya vijana wote wamejiingiza katika makamari, mambo ya kubeti, wakiwa na ndoto za kupata mamilioni. Ana ndoto za kupata mamilioni, lakini mamilioni hayo hayapati kwa kazi gani? Ndiyo anajiingiza katika mambo ambayo ya kutumia ile riziki ndogo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutakwenda kuulizwa sote kutokana na mali, namna gani ulivyoipata, lakini vile vile namna gani ulivyoitumia. Lakini swali la mwisho ambalo mtu atakwenda kuulizwa, an ilmihi ma amila bihi, atakwenda kuulizwa kutokana na elimu, ujuzi aliokuwa nao, namna gani ambavyo ameufanyia kazi, ameutumiaje utumiaje. Leo hii ni watu wangapi ambao wamejaliwa ujuzi mbalimbali, lakini je, wanautumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama wanautumia katika mambo mengine? Famadha sayakunu jawab, jawabu litakuwa ni nini ndugu zangu katika imani? Inna kathira minan nas kad talaabu biwakti, watu wengi leo hii tunapoteza muda bure. Pale tutakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, majibu yetu yatakuwa ni nini ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tukiangalia leo muda mwingi sana tunapoteza muda, tena katika mambo ambayo yanaweza yakatupatia hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndiyo ambayo leo tumeashikia bango. Yale mambo ya kheri leo watu hawataki. Leo chukua muda katika misikiti hii uambie watu wasubiri, wasikilize jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona watu wengi wanakimbia, wanakimbia, wanaona kukaa katika msikiti watapoteza muda, ni bora mtu atoke akakae katika kijiwe. Ni jambo ambalo ni la hatari sana ndugu zangu katika imani. Kullu wahid minna, kila mmoja miongoni mwetu, falyasalu nafsahu, ebu na yaulize nafsi yake, madha kaddama min waktihi, madha kadama min waktihi, ni jambo gani ambalo amelifanya katika muda wake, jambo la kheri. Kila mmoja ajiulize.
Ni mara ngapi alitumia muda wake katika kufanya jambo la kheri? Ni mara ngapi alitumia fursa ya neema ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya jambo la kheri? Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Tena kufanya jambo la kheri yeye kujifanyia yeye mwenyewe linafsihi, ni mara ngapi nafsi yako aliifanyia mambo ya kheri? Ama mara ya mwisho ilikuwa lini wewe umejitolea katika jambo la kheri? Ama mara ya mwisho ilikuwa ni lini ulipoteza muda wako lakini katika jambo la kheri? Ama uliwafanyia watu wako wa karibu? Ama mara ya mwisho ilikuwa lini wewe ulitumia fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa kwa ajili ya wazazi wako? Leo tukiangalia watu wengi tunapata hasara sana, kwa sababu tunatumia nyakati ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika mambo ambayo hayana faida hapa duniani wala vile vile kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yajibu ala al-insan, inatakikana kwa kila mtu an yuhafidha, au chunge muda, akthara mimma an yuhafidh ala dhahabi wal fidda, kulikoni zaidi ya kule anakohifadhi kitu chake cha thamani. Muda huu unatakikana uuchunge na uhifadhi na uulinde zaidi unavyolinda kitu chako cha thamani. Leo hapa miongoni wetu wengi wana nyaraka zao, wamezihifadhi sehemu ambayo mtu yoyote hawezi kuijua kwamba ameiweka wapi nyaraka yake muhimu, kuiona kwamba ni jambo la muhimu. Lakini tunaelezwa kwamba tuuchunge muda wetu, tuuhifadhi vizuri, tuutumie vizuri muda wetu zaidi ya vile mtu anavyohifadhi kitu chake thamani kama vile dhahabu na fedha ama nyaraka mbalimbali. Ni mara ngapi tumefanya hivyo? Ni mara ngapi tumeutumia muda vizuri? Ni mara ngapi tumetumia fursa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi? Wengi utakuta kwamba fursa hizo tunaziacha. Hatuko tayari kutumia neema mbalimbali ambazo alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo yana faida hapa duniani, lakini vile vile na kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yasrifu minhu shay'a, mtu asifanye kitu chochote illa fima yufiduhu, isipokuwa afanye kile kitu ambacho kitakuwa na faida kwake yeye, afanye kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwake yeye hapa duniani, lakini vile vile kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wengi miongoni mwetu leo hii kukaa msikitini watu tunaona ni tatizo kubwa kwamba tutapoteza muda wetu katika msikiti. Wa baadhu la yati ila almasjid, baadhi yetu sisi hatuendi katika misikiti kwa ajili ya swala tano, wa yaumul jumaa, na siku za Ijumaa, illa biikamati au baada ma yafutu mu'dhama salat, isipokuwa baada ya kusikia ikama. Leo hii watu watakuja misikitini baada ya kusikia muadhini ama wamesikia swala imekimiwa. Na leo watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu gani? Yakhsha, wanaogopa katika kupoteza kitu chochote cha muda wao wakiwa katika msikiti. Wanaogopa kwamba nikiwahi nitachukua muda kusikiliza hutuba. Wanaogopa kwamba nikikaa muda mwingi msikitini nitasikiliza mawaidha. Lakini miongoni mwetu, wa bainama la yabkhalu bilwaqti tawil, baadhi yetu sisi hatuoni tatizo katika kupoteza muda mwingi fi mashahidati tilfaz, katika kuangalia television. Wengi hatuoni tatizo. Mtu anaweza akakaa masaa 4 katika television na wala haoni matatizo yoyote. Kwa mfano leo kuna kombe hili la dunia, wengi miongoni mwetu wengine wanapitwa na swala za jamaa. Anaona kwamba atakapokuja msikitini atapoteza muda na atapitwa. Ili ni tatizo na ni hasara kubwa sana, ndugu zangu katika imani. Tuchunge sana nyakati ambazo ni muhimu kwetu sisi. Tuchunge wakati ambao sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu katika imani, fabadiru bil amali saliha, fanyeni haraka sana ya kufanya matendo ambayo yatawasaidia baada ya kuondoka katika ulimwengu huu katika ulimwengu huu wa kidunia. Fa inna fursa la tadum, kwa sababu nafasi uliyokuwa nayo haiwezi kudumu.
Kama leo Allah amekujalia una riziki, basi jitolee katika mambo ya kheri, kwa sababu usifikirie kwamba riziki hiyo itadumu kwako wewe. Kama una nafasi, Allah amekujalia, amekupa neema, amekupa neema katika neema zake, zitumie katika muda huu, usisubirie utakuja kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi watakwenda kujuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupewa neema, lakini hawakuzitumia katika nyakati zile ambazo wapo katika ulimwengu huu. Watu watakwenda kudai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wapewe angalau dakika 5 tu, waje wafanye mambo ya kheri na wawe miongoni mwa watu wenye kufanya mambo mema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hatowapa hata dakika moja. Kwa hiyo nafasi itumie, haiwezi kudumu. Hapo ulipo, umri wako uliokuwa nao, usipoteze muda. Jiangalie wewe mwenyewe. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anatueleza, hasibu anfusakum, jipeleleze, jihesabu wewe mwenyewe kabla antuhasabu, kabla haijafika ile siku ya hesabu. Hebu jiangalie ndugu yangu katika imani, hapo ulipo wewe umefanya jambo gani la kheri ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pengine hata ukasimama kama wale walivyosimama wale vijana watatu walivyopata matatizo, kila mmoja akatawasal na jambo ambalo alilifanya, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama nimelifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi Mwenyezi Mungu tutoe katika matatizo haya. Hebu jifikirie ndugu yangu katika imani, ushafanya jambo kama hilo ambalo unaweza ukasimama ukamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimefanya kadha kadha kwa ajili yako. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu, kama nilifanya kwa ajili ya kupata radhi zako, basi Mwenyezi Mungu niondolee matatizo yangu. Kwa hiyo nafasi bado tunayo, tutumie muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tutumie neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametupa ili kuitafuta akhira, ili kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo ndugu zangu katika imani, tutapata hasara hapa duniani, lakini vile vile tutakwenda kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tutengeneze amali zetu tulizozifanya na tuwe ni msimamo, tushikamane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio tutafanikiwa hapa duniani, lakini vile vile na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa watu wenye kutekeleza muda kama tulivyoamrishwa na Allah na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika irghama liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kutatupa mafanikio hapa duniani, lakini vile vile na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, katika kukazia hutuba yetu ya pili, Abi Dhari radhiallahu anhu katika hadithi ndefu, siku moja Abi Dhari radhiallahu anhu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimulia, anasema, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma kanati suhfi Ibrahim, katika suhfi aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kulikuwa kuna nini? Kumeandikwa kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu akamwambia, kanat hikma, kilichoandikwa mle ilikuwa ni hekima tupu. Na miongoni yaliyoandikwa katika suhufi za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, Mtume salama anatuelezea, anasema wala alaqil an yakuna lahu saat, mtu mwenye akili ni yule mtu ambaye ni mwenye kupangilia mambo yake, anapangilia mambo yake, muda wake anaopangilia. Saat yunaji biha fiha rabbahu, kuna muda ameupanga ambao ni muda wa kwenda kuteta na Allah subhanahu wa ta'ala, na muda huu hauna tuna matatizo sisi. Bwana Mtume salama ameshatufundisha kwamba muda huu Tunakwenda kuswali, tunakwenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna muda ambao ameupanga kwamba muda huu ni wa kwenda kutafuta riziki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria. Lakini vile vile akasema Mtume kilichoandikwa, wala al-aqil an yakuna basira bizamanihi, ni yule mtu ambaye anauchunga muda wake. Kwa hiyo tutumie maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad salama, kila mmoja autumie muda vizuri kama tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salama. Alivyojibiwa hivyo, akauliza tena Abi Dhar kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, fama kanat suhufi Musa, katika suhufi za Musa nako kulikuwa kumeandikwa nini? Mtume salama akamwambia kilichoandikwa katika suhufi ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam ilikuwa ni mazingatio matupu, yote yalikuwa ni mazingatio. Miongoni mwa maneno yaliyoandikwa, Mtume salama akasema, ajibtu liman aikana bil mauti thumma huwa yafrahu. Mtume salama anasema ninamshangaa mtu ambaye anajua kabisa kwamba atakufa, thumma huwa yafrahu, alafu mtu huyu anakuwa na furaha, afanye yale amali ambazo zitakwenda mnufaisha yeye baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Anasema Mtume, namshangaa sana mtu wa sampuli hii, anajua kwamba muda wowote ule mimi nitaondoka, na anayakini na hilo, kwa sababu pengine baba yake ameshamzika, pengine mke wake ameshamzika, mtoto wake, jamaa yake wa karibu, anayakini kabisa kwamba kufa kupo. Lakini mtu huyu huwa yafurahu, anafurahi, anajiona kwamba atakaa milele hapa katika ulimwengu huu, ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani. Akamweleza tena kwamba ajibtu liman aikana bil isabi ghada thumma huwa la ya'mal, ninamshangaa mtu ambaye anajua kwamba kesho sisi tunahesabu, tutahesabiwa kutokana na matendo ambayo tumeyafanya na tutalipwa kwa kila mmoja alichokifanya, alafu mtu huyu afanye amali yoyote, yupo tu amekaa, amali za kheri ataki kuzifanya. Lakini tujue kwamba Mtume salama alisema namshangaa sana mtu wa namna hii, anajua kabisa kwamba sisi bwana tukiondoka katika ulimwengu huu tutakwenda kuhesabiwa katika matendo ambayo tunayafanya, lakini mtu huyo afanye amali yoyote. Lakini Mtume akasema anamshangaa mtu sana ambaye anajua na anaona katika dunia watu wanaondoka, lakini yeye anajitumainisha kwamba atakaa milele. Anajua kila siku, masaa, muda wowote watu wanakwenda, mtu anaondoka na kwenda kuzikwa, lakini kuna mtu ambaye anajitumainisha kwamba mimi nitakuwa milele, kuswali mimi nitaswali baadaye, kutoa mimi nitatoa mwaka ujao, kufanya amali ya kheri yoyote nitafanya kipindi fulani. Una uhakika gani utafika kipindi kile? Hebu tumia muda huu ambao unao ndugu yangu katika imani kufanya amali ambazo zitakusaidia baada ya kuondoka kwako. Kwa kumalizia hotuba yangu, Bwana Mtume salama anasema alqayis man dana nafsahu, mtu mjanja, mtu mwerevu ni yule mtu ambaye dana nafsahu, ataiepusha nafsi yake kutokana na matamanio ya dunia, makorokoro haya ya dunia. Mtume anasema mtu huyo ni mjanja ambaye ataiepusha nafsi yake, lakini waamila lima baada almauti, na akafanya amali ambazo zitamsaidia baada ya kufa kwake. Mtume anasema huyu ni mtu mjanja. Wala ajiz, lakini Mtume akasema jitupite, mtu ambaye ni mjinga ni mtu ambaye anatamani yeye kwamba atakwenda kupata manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye hafanyi jambo lolote. Anatamani kwamba mimi nikiondoka katika ulimwengu huu wa kidunia, pale nitakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakwenda kupata amani, lakini afanye jambo lolote ambalo litamsababishia yeye kwenda kupata amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni kama vile mvuvi kuchukua mtumbwi akaupeleka katika nchi kavu, alafu akausukuma uende. Jibu ni kwamba hauwezi kwenda. Ndiyo mfano huu, huwezi kwenda kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hukushikamana na yale mambo ambayo yatakusababishia wewe kwenda kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujihimize sana katika kufanya yale mambo ya kheri, mambo ambayo yatatupatia sisi faida hapa duniani, lakini vile vile kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, waalamu anna Allah ta'ala amarakum amran adhima wa badaha binafsihi ta'dhima. Qala Allah ta'ala mukhbira wa amir, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha man istahaqa bitahqiqi li khilafat Amir al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr Siddiq
radiyallahu anhu,
wa an khalif mihrab Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn Khattab
radiyallahu anhu,
wa man istahaqa minhu malaikatu Rahman Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa an Asad al Khalid Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa arda mahum wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
radiyallahu anhu,
Allahumma ajirna minan nar wala tusawi khalaqna minan nar wala tajalna min khatabi nar fa innaha bisa dar wa bisa qarar. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis adaaka adaa din واختم لنا بخير منك يا رحمن الراحمين. اللهم لا تجعلنا فينا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهد الإسلام والمسلمين وألا بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي أفواهك راغبين فأملنا بإحسانك وتولنا بنصرك ووالي أمورنا خيارنا ولا توالي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل بلد هذا موانزا آمنا مطمئنا وأمانا في أوطاننا ولا تفتنا ولا تؤاخذنا مما فعل سفهاء منا وقد حوائجنا وحوائج السائلين من المسلمين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروها لنا يزدكم من فضله ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.